Jina langu naitwa Itika Kisunga, nafanya kazi na mradi unaitwa Feed the Future Tanzania Mboga na Matunda. Mradi wa Feed the Future Tanzania Mboga na Matunda unajihusisha katika kufundisha wakulima kilimo cha mboga na matunda ili mkulima mdogo mdogo wa mboga na matunda aweze kuongeza tija kwenye kilimo cha mboga na matunda, lakini pia kuongeza kipato. Na mradi wetu, walengo wakubwa wa mradi wetu ni wanawake pamoja na vijana. Pamoja na kutoa elimu ya kilimo, mradi wetu pia unatoa elimu ya lishe kwa wakulima ambao tunafanya nao kazi. Na kwa leo nitakwenda kuongelea msingi wa lishe bora, na ni moja ya vitu ambavyo tunafundisha kwa wakulima wetu ambao tunafanya nao kazi. Msingi wa lishe bora uko katika makundi matano ya vyakula. Nitaanza kutaja makundi matano ya vyakula kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Na katika kundi hili kuna vyakula vingi. Kwenye nafaka unaweza ukapata mfano mahindi, kuna mchele, kuna ulezi na nafaka nyingine. Kwenye mizizi pia kuna miogo, kuna viazi mviringo, viazi vitamu. Na ndizi tunaongelea ndizi za kupika. Kundi hili kazi yake katika miili yetu linasaidia kutupa nguvu. Kundi la pili ni vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama. Na tunapoongelea vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama, tunaongelea ni vyakula vyote vinavyotokana na wanyama pamoja na mazao yao. Mfano kama ni nyama ya ng'ombe, basi nyama yenyewe, maziwa. Kama ni kuku, kuku na mayai. Kuna hata samaki, dagaa, wadudu kama senene, wote wanaingia hapo. Na hata zile nyama za porini ambazo zinaliwa pia zinaingia kwenye hilo kundi. Na upande wa jamii ya kunde kuna maharage, kuna njegere, kuna kunde zenyewe, kuna njugu na vyakula vingine ambavyo vinatokana na jamii ya kunde. Na kazi yake katika miili yetu inasaidia kujenga miili yetu, hasa hasa kwa wale watoto wadogo wanaokuwa wameanza kula chakula, inawasaidia sana kwenye ukuaji wao. Kwa hiyo wale watoto wanahitaji vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama kwa wingi sana ili waweze kukua vizuri. Na pia inasaidia kurekebisha zile seli ambazo zinakuwa zimeharibika katika miili yetu. Kwa hiyo kundi hilo ni muhimu sana katika kujenga miili yetu. Kundi la tatu ni mboga mboga. Na kwenye mboga mboga tunaongelea mboga zote za majani. Kuna hizi ambazo tunazipanda siku hizi, lakini kuna zile nyingine ambazo zinaota zenyewe mashambani bila kupandwa, lakini zinaliwa. Zote zina faida kama mboga zingine zote za majani. Kazi ya mboga za majani katika miili yetu inasaidia kutulinda dhidi ya maradhi au inatengeneza kinga katika miili yetu. Na kazi nyingine ya mboga za majani inasaidia kuondoa na kusafisha vitu vibaya ambavyo vinaingia katika miili yetu. Mfano labda umevuta hewa mbaya au umekula kitu kibaya. Kama unakula mboga za majani kwa wingi zinasaidia kuondoa vile vitu vibaya katika miili yetu. Kundi la nne ni matunda. Na kwenye matunda tunaongelea pia ni matunda yote. Haya matunda ambayo yanapandwa siku hizi labda ya kisasa, lakini kuna yale matunda mengine ambayo yanaota yenyewe porini. Yote yana kazi sawa kama haya matunda mengine. Kwa hiyo kwenye kazi kubwa ya matunda katika miili yetu inafanana na ile ya mboga za majani. Inatusaidia kutukinga dhidi ya maradhi, lakini pia inasaidia kuondoa vitu vibaya. Na haya makundi mawili ya matunda na mboga mboga yana vitamini na madini kwa wingi. Kwa hiyo hivyo vitu ndo vinasaidia hiyo kuleta kinga pamoja na kuondoa vitu vibaya ambavyo vimeingia katika miili yetu. Na kundi la tano na la mwisho ni mafuta na sukari. Mafuta yanasaidia kuleta joto katika miili yetu, lakini sukari inafanya kazi kama ile kundi la kwanza la nafaka, mizizi na ndizi, inasaidia kutupa nguvu. Mafuta pia yanasaidia ufyonzaji wa baadhi ya virutubishi, yaani vitamini na madini. Kuna baadhi ya vitamini na madini zinahitaji mafuta ili ziweze kufyonzwa vizuri. Mafuta yanasaidia.
Na katika hayo makundi matano tunapata msingi wa lishe kwa kupata mlo kamili. Hayo makundi matano ndio msingi wa lishe bora. Lakini ili mtu aweze kupata lishe bora anatakiwa apate mlo kamili. Na mlo kamili ni mlo ambao unaandaliwa kutoka katika makundi matano ya vyakula ambayo nimeyataja. Kwa hiyo unatakiwa unapoandaa mlo wako uhakikishe umepata angalau kitu kimoja kutoka katika mlo kamili. Nitataja mfano. Mfano, umepika ugali, ukapika maharage, ukapika na mboga ya majani, labda mboga ya maboga, ukala na parachichi kama ni zima, kama ni dogo, au ukala kipande cha parachichi. Hapo unakuwa umepata makundi yote matano ya vyakula na umepata mlo kamili. Kwa hiyo tunashauriwa tule mlo kamili mara tatu kwa siku: asubuhi, mchana na jioni. Huo ndo msingi wa lishe bora.
Kumekuwa na kasumba mtaalamu kwamba mkoa wa Mbeya licha ya kwamba tuna vyakula vingi sana, lakini hatuzingatii lishe. Ukiangalia kwenye takwimu tuko mbali sana na tuko chini sana. Unafikiri tatizo linakuwa ni nini labda?
Asante kwa swali zuri, na nadhani hiyo ni changamoto. Lakini na kwa jinsi tulivyoona kwa watu mbalimbali ambao wamefuatilia na kufanya utafiti, inaonekana ni kitu kikubwa ambacho kinasaidia kwa mkoa wa Mbeya na hii mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, pamoja na kuzalisha sana tunapata tatizo la lishe au lishe duni, ni kwa sababu pia ya elimu. Na ndio maana sasa hivi unaona tuko miradi mingi sana tunajitahidi kutoa elimu ya lishe bora. Lakini kingine ni kwa sababu ya shughuli zimekuwa nyingi. Yaani watu wengi wa huku tunakuwa na shughuli nyingi sana, kwa hiyo tunasahau hata ule muda wa kuandaa chakula, hasa kuangalia watoto. Na unakuta watu wanaofanya shughuli sana ni wakina mama. Na wakina mama nadhani kwenye familia ni mtu ambaye ndo anatakiwa ajue nyumbani wanakula nini, ahakikishe chakula kinaandaliwa vizuri, anapata muda wa kumwangalia mtoto. Kwa hiyo kama ana muda mwingi, anakuwa anafanya kwenye shughuli nyingine, hapati muda wa kuandaa chakula, pia hiyo inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo hata kama watapata elimu lakini hawatapata muda wa kuandaa, inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana tunajitahidi kutoa elimu kote na kuhamasisha pia na kina baba, kina mama wapate muda wa kuangalia familia na kuandaa vyakula ili kuweza kupunguza ile tatizo la utapiamlo katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini.
Unamwambia nini huyu anayekusikiliza?
Mimi napenda tu kuhamasisha kwamba lishe bora ni msingi wa afya. Binadamu yoyote ili awe na afya nzuri, aweze kufanya kazi zake vizuri. Hata nchi yetu ili iweze kuendelea, lazima wananchi wawe na afya. Na ili mtu awe na afya, lazima awe na lishe bora. Kwa hiyo lishe bora ndio msingi wa maendeleo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu wanapata lishe bora ili tuweze kweli kuingia kwenye hii awamu ya maendeleo yani tuweze kuendelea na kufanya kazi kwa ufanisi na tuweze kuendelea. Lazima watu wawe na afya. Maendeleo yoyote, yani lazima binadamu wawe na afya ndio uweze kuwa na maendeleo.
Asante sana.